Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni kwa uhakika. Nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Habari za asubuhi ndugu zangu. Mchana umefika. Oh my God. Habari ya mchana. Basi binafsi nawashukuruni sana kwa mwitikio wenu kuja kusikiliza jambo letu ambalo tunalisema mchana huu. Kwa majina kama alivyosema, mimi naitwa Suma Mwaitenda, ni mwenyekiti wa kamati ya habari na hamasa ya klabu yetu ya Yanga. Na tuko hapa leo hii tumwaiteni ili tuweze kuzungumza na wanachama wetu, wapenzi na mashabiki kupitia ninyi. Kwa jambo gani? Leo hii tunapenda kuwataarifu wanachama wetu wa Yanga, wapenzi na mashabiki kwamba tunaelekea kufanya uzinduzi wa SportPesa wiki ya mwananchi mwaka 2020. Na kama umeona kwa heshima kabisa mkurugenzi mkuu wa SportPesa yupo pamoja nasi. Na tutaizindulia wapi wiki yetu ya mwananchi mwaka huu? Tutaizindua Dodoma, ambao ni mji wetu mkuu wa nchi na pia ni makao makuu ya serikali. Kwa hiyo sisi kama wananchi, sisi kama wanayanga tukaonelea jambo letu hili kubwa tulipelekee kwenye mji mkuu wa nchi yetu. Sasa labda niseme kwa nini wiki ya mwananchi. Karibuni mtakuwa mashahidi, mmeweza kusikia baadhi ya klabu mbalimbali, kila mmoja anasema ana wiki ya wiki ya hivi, wiki ya hivi. Sisi kwa nini tulileta hili jambo? Klabu ya Yanga inaamini kwamba mpira ni pesa, mpira ni burudani, na burudani hii inahusisha watu, wanachama, wapenzi na mashabiki na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo dhana nzima ya kuanzisha wiki ya mwananchi ilikuwa ni kama klabu ambayo inajiendesha na kuzalisha pesa na kupata faida na kutengeneza ajira na fursa iweze kurejesha kwa jamii yake. Ndio dhana ya wiki ya mwananchi, kwamba wanayanga, wananchi, wanachama, wapenzi na mashabiki kwa wiki nzima wanakuwa wanafanya shughuli mbalimbali za kijamii pamoja na wanajamii. Ndio dhana au maono ya kuwa na wiki ya mwananchi. Kwenye makampuni mengi makubwa wanakuwa na programu mbalimbali, watapanda miti, watatoa scholarship kwa ajili ya masomo ya watoto, watasafisha mazingira. Kwa sisi kama club na tunajinasibu kwamba wananchi, kwa wiki ya mwananchi ni sehemu ya sisi kuonyesha wananchi wetu. Na napenda niseme leo hili kwamba ili hata watu wengine wanaojaribu kufanya nao wiki za vilabu vyao wafanye kwa usahihi. Sababu wanasema hata ukikuta nyama imeisha ubaki mfupa, basi ujifunze hata mfupa unaulaje. Kwa hiyo dhana ya wiki ya mwananchi ni kuleta, tunasema kwa lugha ya kigeni, football of hope au soka la matumaini, kurejesha kwa jamii. Ni dhana ambayo iko kidunia nzima. Na sisi kama wanayanga tukaona kama ambavyo tuko klabu ambayo inaongoza, tunajiita Home of Champions, tuweze kuonyesha njia. Kwa hiyo tunawaalika wenzetu ambapo wanapenda dhana hii, basi waifanye kama ambavyo inapaswa kuonekana kwamba ni klabu za mpira kurejesha kwa jamii yake. Kwa hiyo tarehe 22 mwezi huu wa 8 mjini Dodoma ndio tutafanya uzinduzi rasmi wa wiki ya mwananchi kuelekea kilele tarehe 30 mwezi huu wa 8. Kwa nini kitatokea mjini Dodoma wakati wa uzinduzi? Tutakuwa na maandamano ama matembezi ambao atajumuisha wanachama wetu waliotoka mikoa mbalimbali na wanachama wa Yanga ambao wako mkoani Dodoma. Tutatembea kuanzia kwenye makao makuu ya tawi letu ambao uko karibu na uwanja wa Jamhuri. Tutatembea kwenye barabara ya Dodoma Ini, ukumbi wa Bunge, kuelekea viwanja vya Mashujaa. Na katika viwanja vya Mashujaa utakuwa ni msafara wa watu wengi kabisa. Tumejipanga vizuri ili kuonyesha kwamba sisi ni wananchi, wananchi wenye nchi yao, wenye jamii yao wanayoipenda. Kwa tukifika kwenye viwanja vya Mashujaa tutafanya zoezi la kuchangia damu kwa wahitaji. Kwa tutazindua wiki yetu ya mwananchi kwa kuchangia damu kwa wahitaji. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumefungua milango kwa wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga nchi nzima kufanya shughuli za kijamii, kusafisha mazingira, kutoa misaada kwa watu wenye uhitaji mashuleni, mahospitalini, kuchangia damu, Kufanya michezo ya hisani, kufanya matembezi ya hisani, chochote kile ambacho ili mradi kinagusa jamii. Kwa hiyo tunawahimiza wanachama wetu wa Yanga kokote walipo, mikoa yote ya Tanzania. Kwanza karibuni Dodoma, tuzindue wiki yetu, lakini kubwa kabisa tujipange kwa kufanya shughuli zetu kwenye mikoa yetu kuisaidia jamii yetu. Ratiba yetu ikoje basi? Baada ya kuwa tumefanya uzinduzi tarehe 22, na mkiangalia ukiacha na vilabu vingine, sisi ndio wa kwanza kuingia kwenye mfumo wa kidijitali, kuwa na application yetu ambayo tunatoa habari, tunawasiliana na mashabiki na kuwafanya waweze kuwa wao wanufaika wa kwanza wa habari ambazo zinazalishwa ndani ya klabu. Kwa hiyo kwa namna hiyo basi, moja kati ya shughuli kubwa ni kuweza kufanya shughuli za kuipromote application yetu ya Yanga na kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii kwamba sisi tunakwenda kidijitali. Lakini la pili, mbali na shughuli za kijamii ambazo zitafanyika, tutazindua duka la vifaa vya michezo hapa klabuni ambalo litakuwa linauza all merchandise, bidhaa zote za jezi, nguo zingine za michezo, iwe skafu, iwe bendera, bidhaa zote tunazozijua za michezo zitauzwa hapa klabuni. Kwa ni moja kati ya shughuli za wiki ya mwananchi ambazo tutazifanya. Shughuli nyingine ambayo tunatarajia kuifanya kwenye wiki yetu ya mwananchi, mbali na shughuli za kijamii, ni kufanya harambee ya kuweza, tunaita kubwa kuliko tamasha letu kama ambavyo tulifanya mwaka jana. Lakini mwaka huu tutakuwa tunalenga kujenga uwanja wetu wa mazoezi pale Kigamboni. Kingine ambacho tunatarajia kukifanya ni kutoa elimu kwa jamii. Sisi tunaamini michezo ni ajira, michezo ni fursa, michezo ni burudani, michezo ni pesa. Kwa vijana mbalimbali ambao wako mashuleni waone kwamba mchezo wa soka au mpira wa miguu ni kipaji ambacho kinaweza kubadilisha maisha yao. Kwa sababu sisi tunaamini kabisa watu wengine kama wachezaji ambao mnaweza kuwaona duniani, wengine wa Tanzania, wamebadili maisha kupitia soka. Kwa hiyo tunataka tuone namna gani tunaweza tukaibua vipaji kama namna ya kuweza kurejesha kwa jamii yetu. Kwa hiyo kwa kushirikiana na wadhamini wetu Sport Pesa ambaye atapata nafasi ya kuzungumza leo hii, GSM, Taifa Gas, Afya Water na our official media partner Azam, tutaweza kuwaleteeni nyinyi wananchi wa Tanzania, lakini hasa wapenzi wetu, wanachama na mashabiki wa Yanga tulioandalia katika hiyo wiki yetu ya mwananchi mwaka huu, ambao kikubwa shughuli za kijamii kama nilivyosema, kutoa misaada, kuchangia damu, kufanya usafi, kuwasaidia wenye uhitaji, kufanya ukarabati aidha wa wadi, shughuli yote lakini inagusa jamii. Pili, shughuli zetu za kuzalisha pesa katika club kama kupitia application, duka la michezo, uwanja wetu wa Kigamboni. Lakini kingine kubwa zaidi ni tamasha letu la Kubwa Kuliko, ambayo itakuwa ni gala dina kwa ajili ya kuweza kuanzisha ujenzi wa uwanja wetu wa Kigamboni ambao michoro yote imekamilika. Kwa mimi niwaalike wapenzi wetu, wanachama na mashabiki, tunakwenda kuzindua wiki ya mwananchi. Mjiandae kama wananchi, msiumbe. Yanga ni klabu kubwa na sasa hivi tuko tunaelekea kwenye mabadiliko. Najua wengi wanakereka, hawapendi, lakini sisi tumejidhatiti kuonyesha soka la mfano, soka ambalo tunaamini kwamba ni burudani ya dakika 90 kuamua mshindi nani kwa weledi. Soka lichezwe midomoni, na hatutakuwa tayari kuharibu burudani hii kwa Watanzania, kwa watu wachache ambao labda inawezekana hawajajua soka linapaswa kuwaje. Kwa sisi kupitia washirika wetu La Liga, tunapokwenda kwenye mabadiliko, tunataka tulete professional football katika nchi yetu ya Tanzania kwa kuonyesha mfano ushabiki ukoje, soka la dakika 90 la watu wanashindana kwa watu wenye vipaji na uwezo likoje. Kwa hiyo tumejipanga, tunawaahidi mambo mazuri yanakuja. Kwa hiyo tukishazindua tarehe 22 tutaweza kujua tutacheza na timu gani siku ya kilele tarehe 30, tutaweza kujua nani atakuwepo, nani hatakuwepo na masuala mengine ambayo kwa sasa hivi yako kama bado surprise. Kwa hiyo niwashukuruni sana na naomba nimkaribishe makamu wa club kama ana lolote la kuzungumza kuongeza, afisa mhamasishaji Nugaz, lakini makamu atamkaribisha mdhamini wetu mkuu naye aweze kutia neno tunapoelekea uzinduzi wa wiki ya mwananchi mwaka huu. Karibu.
Asante, nashukuru. Jamani, habari za saizi?
Ya, napenda nichukue nafasi hii kwanza kutambua uwepo wa mkurugenzi ambaye ni sponsor wetu mkubwa Mr. Abbas Tarimba ambaye amekuwa akitoa ushirikiano mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba tunapata sponsorship ya klabu yetu na maendeleo makubwa yanaendelea. Nitambue uwepo wa secretariat ikiongozwa na katibu mkuu pamoja na mjumbe wa kamati ya utendaji Dada Suma ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya uhamasishaji. Kama alivyozungumza Dada Suma kwamba kikubwa ambacho kimetuleta leo ilikuwa ni kuweza kutangaza hiyo roadmap nzima ya kuelekea kwenye siku ya mwananchi. Lakini mimi nitajikita kwenye engo moja tu. Kama Suma nafikiri amemaliza mambo mengi, nitajikita kwenye engo moja tu ya maandalizi ya timu yetu kwamba klabu yetu ya Young Africans inaendelea na maandalizi mazuri katika kuhakikisha kwamba inafanya vizuri si tu siku ya mwananchi bali pia katika ligi kuu ya Tanzania bara. Na wengine mmezidi kuona kwamba tumeanza kufanya usajili, ni usajili ambao ni wa kihistoria. Tunaweza tukasema kwamba katika kipindi kifupi cha miaka miwili mitatu hatujawahi kufanya usajili mkubwa kama ambao tunaendelea kufanya sasa hivi. Tunashukuru wale wote sponsors wetu ambao kwa namna moja au nyingine wamezidi kutusaidia kuhakikisha kwamba tunafanya usajili mzuri na kuwa na kikosi ambacho kinaleta matumaini makubwa ya kuhakikisha kwamba Yanga inafanya vizuri. Kwa hiyo siku ya mwananchi kama alivyoongea dada Suma, tunategemea ni kwamba ni sehemu mojawapo ambayo tutatambulisha kikosi chetu. Baadhi ya wachezaji ambao tayari wamekwisha fika na wengine kama ambavyo mnajua leo kwamba anafika mchana kama Kisinda pamoja na Makoko ambao anaingia leo hii mchana, na tunategemea tena wiki ijayo kuwa na Sapong pamoja na Collins ambao anategemea kuja wiki ijayo. Kwa hiyo tutakuwa tunazidi kuongeza kwamba ni kikosi ambacho kinazidi kuwa kinakamilika. Na pia wengi wangependa kujua kocha anafika lini, na kocha pia tunategemea atafika wiki ijayo. Jina tutawatajia katika siku zinazokuwa zinasogea, lakini kwa sasa hivi nipende tu niwahakikishie kwamba kocha anategemea kuwasili wiki ijayo kwa ajili ya kujiunga na klabu yetu. Lakini sambamba na hiyo, usajili bado unaendelea na tutaendelea kufanya surprise, kwamba surprise haijafikia hapo. Kwa hiyo ningependa nitoe wito kama alivyosema dada Suma kwamba tunawaomba washabiki, wapenzi na wanachama wetu wa klabu ya Young Africans walioko karibu na Dodoma, tukutane Dodoma tufanye jambo letu. Lakini mwisho ile wiki ya mwananchi ni kuwaomba Watanzania wote wa klabu ya Young Africans waweze kufanya shughuli za kijamii katika maeneo ya kwao. Lakini la mwisho ni kujitokeza kwa wingi uwanjani siku ya tarehe 30. Tunategemea kuwa na mechi kubwa ya kimataifa ya kirafiki ambayo ndio itahitimisha shughuli kama alivyoeleza dada Suma. Kwa hiyo tungependa kuwaomba washabiki, wapenzi, wanachama wa klabu ya Young Africans waweze kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuweza kusupport timu yao. Lakini mwisho ningependa kuahidi kwamba Yanga inayokuja ya msimu huu sio Yanga ambayo mmezoea kuiona. Tuna kikosi imara, tuna kikosi cha kuchukua ubingwa mwaka huu 2020. Asanteni sana. Baada ya kuchukua nafasi hii, kwa heshima na taazima nimwombe ndugu yangu mkurugenzi wetu sponsors aweze akaongea naye machache kwa ajili ya kuweza kuelekea katika wiki la mwananchi. Karibu Mr. Tarimba.
Tutahitaji. Sauti imekata, lakini picha inaonekana.
Itakuwa rahisi nyinyi.
Sasa ni wao au mic?
Mike haijaguswa. Itakuwa labda technical error.
Weka tutumie.
Tuanze?
So wanasema hatusikiki au tuendelee?
Tuendelee. Jamani, habarini za mchana. Kwanza ningependa nichukue nafasi hii ni wapongeze Young Africans kwa kuendeleza utamaduni wao wa kuwa na wiki ya wananchi ambayo inaitwa Sport Pesa wiki ya wananchi. Hongereni sana kwa kufanya jambo kama hili. Ni jambo ambalo linaleta ukaribu kati ya wanachama, wapenzi na Watanzania wanaofuatilia masuala ya soka na timu yao ya Young Africans. Kwa hali hiyo ni jambo zuri, na pia mtanisamehe sana, najua sio forum ya kuzungumzia haya, lakini niweni radhi kwa kuwa wakati klabu nyingine ambayo sisi tunaisponsor Simba Sports Club ilipokuwa ikizindua wiki yake vile vile, kwa bahati mbaya sana sikuweza kufika pale, nilikuwa na majukumu mengine, lakini equally kwa sababu sisi ni wadhamini wa timu zote mbili kubwa, Young Africans na Simba Sports Club, Mtaniwia radhi kwamba nachukua pia forum hii kuweza kuwatakia kila laheri katika juma lao hilo ambalo wanaliendesha sasa hivi. Nasema hivi kwa sababu hizi klabu mbili ndio klabu kubwa hapa nchini. Hakuna ubishani. Na maendeleo ya klabu hizi ndio maendeleo ya mpira wa miguu wa Tanzania. Tunapodorora, Yanga anapodorora, Simba anapodorora, ni dhahiri kabisa hata timu zetu za taifa na mashindano mengine hayawezi yakasimama sawa sawa. Hivyo basi itoshe kusema kwamba SportPesa inayo furaha kubwa sana leo kuwepo kwenye zoezi hili, na tutajaribu vile vile kuwepo mjini Dodoma tarehe 22 kuweza kuhakikisha kwamba na sisi SportPesa tunakuwepo kwenye uzinduzi rasmi wa juma hili. Sisi kwetu sisi tunataraji kufanya nini? Sisi tutashirikiana na Young Africans. Tuna project yetu moja inaitwa Kids for Africa. Tutashirikiana na Young Africans katika kutoa vifaa kwa timu fulani ndogo ndogo, ni list ndogo ndogo, timu zinazochipukia ambazo zina uhitaji wa vifaa vya michezo. Hivyo tutatumia wiki hii kuweza kufanya zoezi hilo tukishirikiana na klabu ya Young Africans. Na mara baada ya Young Africans kuweza kuzindua jezi zake rasmi zitakazotumika katika msimu unaokuja, na sisi vile vile tutakachokifanya ni kuendesha promotion ili wale ambao mashabiki wa Young Africans na wale ambao ni mashabiki wa SportPesa wanaocheza katika mitandao yetu waweze vile vile kujishindia hizo jezi mpya ambazo zitakuwa zimetolewa. Na hii tunafanya kwamba ili kunogesha hilo juma, ili juma au wiki ya wananchi, kuweza kuinogesha zaidi kwa maana ya wapenzi wa SportPesa, wapenzi wa Young Africans, wanachama wa Young Africans na wale wote ambao wangependa kupata hizo kits mpya za Young Africans waweze kupata kupitia kwenye promotion yetu. Sina zaidi isipokuwa kuwatakia kila laheri, na najua msimu unaanza karibuni, matayarisho mema kwa Young Africans ili iweze kuwa ni klabu ambayo au ni timu ambayo itakuwa very competitive kwenye ligi itakapoanza. Mimi ya kwangu ni hayo machache na asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni. Asante. Asante. Katibu, hebu niache nikalihangaikie lile jambo. Asante. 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 Asante.
Sasa nimkaribishe nani hiyo. Habari ya mchana tena. Nilikuwa naomba kwa muda mchache tumsikilize afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz. Karibu sana ndugu yangu.
No. Kwa namna pekee ambayo Mwenyezi Mungu ametubariki kuwapo na main club sponsor ambao ni SportPesa, core sponsor GSM ambao pia ni official kit supplier wa Young Africans, na kuwepo kwa Taifa Gesi, gesi asili, gesi rahisi, gesi nzuri kwa Watanzania. Tunapoamua kunywa maji ya uhai kwa wale ambao ni watumiaji na maji ya afya kwa wale ambao ni official sponsor pia wa Young Africans, inatupa sisi himaya kwa sababu sasa hivi tuko live kupitia Azam Sports. Na ndugu waandishi wa habari na ambao mnatutazama kupitia sehemu kadha wa kadha, Instagram ya Young Africans live, nawalika kwenye SportPesa wiki ya mwananchi ambao tunakwenda kuizindua rasmi jijini Dodoma siku ya Jumamosi, na mtiririko halisi umeshatolewa na mwenyekiti wa kamati ya habari na hamasa. Lakini pia vile vile nataka rasmi kuanzia sasa watu wajue kabisa we home of champions. Kauli mbiu yetu ama slogan yetu kuelekea SportPesa wiki ya mwananchi ni wape salam kidigitali. Kwa hiyo hilo tunatakiwa tuwape salam kidigitali kwa sababu tunakwenda kwenye transformation kupitia La Liga ikiwa imedhaminiwa na kusimamiwa na GSM. Tunakwenda kutengeneza timu ya ushindani ambayo itakwenda kutupa sisi Na tunakwenda kutengeneza signing ambazo zitatengeneza himaya ya wachezaji wanaokuja kuweza kuuza jezi wao kama wao. Nadhani wote mmeona usajili wa local players ukisimamiwa na kuratibiwa vizuri na katibu mkuu wetu, kaimu katibu mkuu wetu Simon Patrick, umekwenda vizuri. Sasa tunakwenda international ambapo wawili leo wanatua, na insha Allah siku ya Jumamosi Hasani au Jumapili tutakwenda kuwapokea wale wataalamu, kwa sababu makamu mwenyekiti ameshalisema tunaenda kumpokea Sarpong na Kalinyo, ambapo kama inavyoendelea kutajwa kwenye magazeti na vyombo vya habari na watu na social media zote. Kwa hiyo nikiwataka wapenzi, wanachama, mashabiki wa Young Africans, kwanza tunakwenda kutengeneza wiki ya kihistoria kwetu sisi, kwa sababu tulianza, tutabaki na tutaiendeleza ile theme ya kwamba hii ni timu ya wananchi na mwekezaji ni mwananchi. Kwa hiyo nawataka na kuwaomba mashabiki kuweza kujitokeza, na wapo ambao wamenitumia ujumbe, wanatuma ujumbe kwa katibu kusema kwamba tutakwenda kukabidhi madawati 150 kwenye baadhi ya shule za Dar es Salaam na ambazo zina uhitaji wa madawati ambayo yatakuwa hayajakamilika, na kufanya CSR mbalimbali kutoka club ya Young Africans, hata kama kilichopo ni kidogo, lakini tutakigawa kama ambavyo last week tuliweza kufanya kutembelea kituo cha SOS Children's Village kilichopo hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo hata Dodoma inshallah Mungu akitujalia uhai na uzima tunakwenda kulifanya hilo, na tutalifanya kwa ukubwa, hasa kwenye uchangiaji wa damu na kuweza kuichangia wale watu wenye uhitaji na kufanya uhitaji wa wenye uhitaji ili kuweza kutengeneza mahitaji kwa wao kupata mahitaji. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee nipende kuwashukuru waandishi wa habari, vyombo vyote leo mlipojitokeza kwa wingi, lakini nawapeni mwaliko. Tukitoka hapa nimewaandalia kosta mbili kwa ajili ya kwenda kufanya mapokezi ya Tuisila Kisinda pamoja na Mukoko Tonombe kwa ajili ya kuonyesha kabisa we home of champions, mabingwa wa kihistoria wamekaribishwa kwenye himaya, na kwa namna ambavyo mashabiki wanachama wamejitokeza, ni himaya yetu kusema kwamba sisi tunakwenda kuwa kikosi chenye mvuto, kikosi cha ushindani na kikosi ambacho kitakwenda kuipelekea Young Africans kurudisha heshima, hususan ubingwa kwa msimu wa 2020 2021. Asanteni. Baada ya kusema hayo, naombeni wanachama wote wa Young Africans popote ulipo, nyosha mkono juu alafu sema daima mbele nyuma mwiko.